Ilifungua fursa hiyo kwa kuondoa vikwazo vyote ambavyo vilikuwa vinazuia watoto wetu kuweza kufaidika na fursa za kielimu. Mojawapo ikiwa ni mambo ya ada, michango michango. Nadhani tutakumbuka siku za kwanza ilileta mtafaruku sana baada ya kuondolewa, lakini hatimaye tumefika hapa. Lakini pili ilikuwa ni ile kila mtoto mwenye uwezo elimu msingi ni kidato cha 4, lazima angalau afike kidato cha 4, bora mradi ana uwezo. Sasa katika kuhakikisha tunatekeleza hilo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilikuja kugundua kwamba kuna kundi ambalo lilikuwa halifaidiki kikamilifu na fursa hiyo, nalo ni la watoto wetu wenye mahitaji maalum. Na hapo wizara iliweza kukaa na kutengeneza mkakati ambao uliweza kujibu hilo ombwe kwamba watoto wetu wenye mahitaji maalum mbalimbali watawezaje na wenyewe kufaidika na hiyo fursa iliyofunguliwa ya watoto wote wa Kitanzania kuweza kupata elimu msingi bila vikwazo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilionekana ni ukosefu au uhaba wa vifaa wezeshi na vifaa vya kielimu. Kwa hiyo tangu 2016 kumeshakuwa na juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba vifaa wezeshi na vifaa elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum vinaweza kununuliwa na kusambazwa. Lakini vile vile imekuwa sasa katika kuwezesha wanafunzi, tukaja kugundua kwamba vile vile kuna uhaba wa walimu wa mahitaji maalum. Kwa shule za msingi tunajua tulikuwa hatuna tatizo, lakini kwa shule za sekondari kwa kweli imekuwa ni changamoto kidogo kubwa. Tuseme hasa kwa watoto wenzetu viziwi kwa mfano. Unakuta pale watoto wako pale ni viziwi. Shule za msingi wamesoma, walimu wao wamewezeshwa lugha za alama. Wakienda sekondari kulikuwa na changamoto. Kwa hiyo Wizara ya Elimu imeweza kuichukua hiyo changamoto na kuigeuza fursa. Sasa hivi mafunzo yamefanyika kwa walimu wa sekondari kuweza kuifahamu na kuitumia lugha ya alama katika kufundishia.